This is BMTV online channel.
Hili la leseni nitalichukua na bado hili la leseni nitalipeleka serikalini kwamba leseni za bodaboda kwa sababu zinatoa ajira kubwa kwa vijana wengi wa bodaboda zipunguzwe bei ingalau zifikie 40,000 au 20,000, kama vile vitambulisho vya taifa, sio? Mnanielewa vizuri, vya wajasiriamali, kwa sababu bodaboda ni miongoni mwa wajasiriamali katika nchi hii, sio? Mnanielewa vizuri? Nyinyi ni wajasiriamali. Sasa ukiwekewa leseni gharama kubwa kiasi hicho, kipato chako ni shilingi 6,000 kwa siku, na hiyo bodaboda unaikodi, sio? Mnanielewa vizuri, ambayo inalipiwa na yenyewe ile bodaboda, si inalipwa kwa siku? Nachotaka kuambieni hili mimi nalichukua, hili ni swala la kiinchi sasa, sio? Mnanielewa vizuri? Hili la leseni ni swala la kiinchi, hili ni la kisera. Sasa hili mimi nakwenda kushughulika nalo, hili la kwanza. Lakini la mafunzo, kura yenu ndio mafunzo yenu. Kawaambieni bodaboda wote ambao hawana leseni, mimi nitagharamia gharama ya mafunzo katika halmashauri ya wilaya Sengerema. Bodaboda wote wafundishwe kwa gharama zangu. Sijui mnanielewa vizuri bodaboda. Lakini nilichokuwa nakitaka kwenu cha thamani kubwa, yaani mkiilinda katiba yenu, hiki chama kitakuwa kikubwa sana cha bodaboda katika wilaya hii. Na mimi nawahakikishieni, sisi watu watakuja kujifunza Sengerema, bodaboda Sengerema wamefaulu namna gani. Hii nawahakikishia kwenye utawala wangu mimi kama mbunge wa jimbo hili, kwa sababu kwenye hivyo vikao vyenu sina mimi nitakuja kuhudhuria. Mtaniachaje sasa? Na mimi vitu vya ovyo sitavikubali, nitakubali tuliokubaliana. Sio, mnanielewa vizuri? Nitakataa kukubali ambayo hatukukubaliana. Nieleweni vizuri Kiswahili hicho. Nitakubali tuliokubaliana, sio? Mnanielewa vizuri? Nitakataa ambayo hatukukubaliana. Nieleweni vizuri nyinyi viongozi wa bodaboda, wala msiwe na hofu katika hilo. Lakini nataka kuwaambia hawa bodaboda, muda wa kufanya hii kazi ya bodaboda haitakiwi ikazidi miaka mingapi? Baada ya miaka 3 unatakiwa kwenda kuwa dereva, uhame ili uachie kizazi kinachokuja tena kichukue hii nafasi. Tawahamishaje sasa? Yaani tawahamishaje kutoka kwenye hii sekta? Sisi bahati nzuri watu wa Sengerema, Mwenyezi Mungu katujalia vitu vikubwa, vitu vikubwa sana. Tumejaliwa ziwa. Tumejaliwa ziwa. Lakini la pili, tumejaliwa kuwa karibu na Mwanza, yaani karibu na jiji. Lakini la tatu, tumejaliwa kuwa karibu na maeneo mengi yenye migodi.
Ndio kama ngoma.
Kwa hiyo masoko magulio yanayozunguka Sengerema yako makubwa. Hivi mimi nakuulizeni nyinyi bodaboda, tuna ziwa liko pale. Kule ziwani kuna dagaa wanatoka mle ziwani. Kule ziwani kuna samaki wanatoka mle sangara. Kule ziwani kuna sato wanatoka kule. Jukumu langu mimi kama kiongozi, nyinyi mpate vitambulisho kwanza hivi vya ujasiriamali. Sijui mnanielewa vizuri? Tutatengeneza vya muda, yaani mimi nitakuwa tayari kufadhili vitambulisho vya muda. Tujaribu haya naowaambieni, Tutachukua bodaboda 100 tuwape vitambulisho vya muda kutoka kila vijiwe vyenu. Hao bodaboda 100 mimi nitatakata vitambulisho vyao, alafu nitatafuta kontena hizi, kontena za zile za kupeki zile kontena zile za lita 100. Kontena zile zinauzwa shilingi 65,000 mpaka 70 kwa Dar es Salaam, lakini kwa Nairobi kontena zile zinauzwa bei rahisi. Kama watafungua mipaka yao haizidi shilingi 40,000, hata ikilipiwa ushuru itafika hapa kwa 50,000. Lakini mimi nitakachokifanya kama mbunge kupitia halmashauri yenu, kwenye mapato yetu ya ndani tutatengeneza cold room mbili. Cold room ya kwanza tutaweka hapa Sengerema eneo la mnadani. Cold room ya pili tutaweka Kijiweni. Kijiweni tutatengeneza ice, tutakusanya ice kule, zitadondoka ice kwenye yale makontena zile cold room, ili watu waweze kuweka barafu kwenye makontena yao, lakini kule kule waweze kufreeze zile samaki. Ukinunua samaki kwenye mtumbwi, samaki moja sato, juzi mimi nilikuwa kule Kijiweni nimeangalia Mwaloni, sangara mkubwa wa kilo zaidi ya 4 anauzwa shilingi 7,000 au 8. Si mnanielewa vizuri? Ukija ukamgandisha hapa Sengerema, umepakia kwenye mifuko yako ukaweka Sengerema, hata kama watakugandishia kwa shilingi 50 kwa kilo, ukinunua sangara wako 30 wakaingia kwenye hilo kontena ukaweka hapa kwenye cold room, ni wastani wa kila samaki mmoja shilingi 200, samaki 30 ni 6,000. Wale wakiganda baada ya masaa 5 au 6, saa 11 alfajiri ukienda pale ukachukua samaki wako ukawaweka mle kwenye lile kontena, ukavaa jaketi lako, mtaji wa samaki zile ni shilingi 200,000, ukaondoka na kitambulisho chako cha samaki cha mjasiriamali, unakwenda Kahama saa 3 huko Kahama. Si mnanielewa vizuri? Na mafuta uliotumia kwenda Kahama ni lita 5. Lita 5. Ukifika Kahama wale samaki wako unawauza kwa kilo. Hata kama utauza kila samaki yule 13,000 au 15,000, huwezi kukosa faida ya shilingi 5,000. Una samaki 30, una 150,000. Je, utabeba abiria wa 1,000? Naomba mnipigie makofi. Dagaa, debe moja la dagaa pale Mwaloni ni shilingi 10,000 mpaka 12,000, dagaa safi. Kitini kimoja cha dagaa ukiuza kwenye soko la Ngudu au soko la Ungumarwa ni shilingi 5,000 kitini kimoja. Kawauzie watu wa Ungumarwa au watu wa Salawi, wauzaji pale, kitini kimoja 3,500. Kwenye debe moja kuna vitini 6 mpaka 5 mpaka 6. Kwa 10,000, kwa 3,500 vitini 6 si 21,000. Umebeba gunia mbili za debe 10 10 ambazo kilo zake ni 70. Si sawasawa na kubeba mchomoko wa watu wangapi? Wa abiria wa 2,000 kutoka hapa kuwapeleka Igaragalilo. Si unanielewa vizuri? Kwa ukiondoka hapa jioni unalala wewe, tunapozungumza utakuwa uko Salawi kwa lita ngapi? 5 ya mafuta au 6. Gulio la Salawi kesho yake unawauzia bei ya jumla. Hawataki, unatandika wewe mwenyewe, si mjasiriamali? Si umeelewa vizuri? Unauza dagaa zako bei ya jumla, kesho unarudi Sengerema. Kiza moja ya siku 15 utakuwa una uhakika wa ruti zako ngapi? 4 tu.
Una uhakika wa kupata shilingi 800,000. Una haja ya kubeba abiria wa 1000? Si lazima uwaachie watoto wanaokuja sasa. Inakuwa ni kazi ya watoto ya bodaboda. Bodaboda oye! Hizi plani nazo wapeni bodaboda, mtakuja mnishangae. Nyinyi ndio mtakuwa mnaninunulia mimi kwamba mheshimiwa mbunge unakunywa maji au soda. Sijui mnanielewa vizuri? Sio nikipita kwenye vijiwe vyenu mnaniambia unatuachaje. Mimi nakuja kuacha na mawazo ya kubadilisha maisha yenu kwa muda mfupi kwa kutumia hizi hizi bodaboda zenu. Utaendesha bodaboda kwa muda mfupi, tayari utakuwa umeshabadilisha maisha yako. Hutakubali kurudi na wala hutakubali pikipiki yako tena ibebe mtu wa alfu. Sijui mnanielewa vizuri? Lakini bado kuna biashara, bado kuna biashara za kwenda kwenye magulio. Unaweza kununua bidhaa Mwanza, bado ukaenda kwenye gulio. Mnakwenda kwenye magulio ambayo yana vifaa ambavyo ni vya gharama kubwa. Tembeeni, ukibeba abiria, sio tu umebeba abiria unampeleka Nyang'hwale. Ukifika Nyang'hwale, angalia fursa iliyoko Nyang'hwale. Badala ya kufika tu na kugeuza unarudi kuwaje, nenda kaangalie kitini cha dagaa kinauzwaje Nyang'hwale sokoni. Nenda kaangalie samaki anauzwa bei gani pale.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.